Sasa wakati tunasubiri kama nilivyosema ripoti ile wizara waichakate na watuletee, niache maagizo haya kwa wizara. Moja, wizara na taasisi za umma zote zinazodaiwa na vyombo vya habari ndani ya serikali yangu zihakiki madeni ya vyombo hivyo na kuhakikisha zinakubaliana na taratibu au wanakubaliana wao na vyombo vya habari utaratibu wa kulipana, na jambo hili lifanyike si zaidi ya Disemba 24. Tukivuka 25, madeni mengi ya vyombo vya habari yanayolipika yawe yamelipwa. Mimi nitasimamia ndani ya serikali yangu, na nyinyi hakikisheni madeni yenu yamekaa vizuri. Nitawasukuma Wizara ya Fedha ambao wamekusanya madeni yote ya serikali wafanye uhakika wa madeni ya vyombo vya habari na yale yanayolipika tuweze kuyalipa. Lakini la pili, vyombo vyote vya habari vitoe kipaumbele basi mtakapokuwa mnalipwa, na nyinyi lipeni wafanyakazi. Lipeni wafanyakazi, wanakaa kipindi hamlipi. Mimi nina mfano kabisa, kakangu mwenyewe alikuwa kwenye chombo kimoja cha habari anafanya kazi, kodi ya nyumba nilipe mimi, matumizi yake nilipe mimi, usafiri wake nimpe mimi. Nikastahamili miezi 6, 7 na kaambia, wewe hupewi mshahara, unaharibu fedha. Akanambia hatujalipwa kabisa kabisa kabisa. Katafuta wenziwe nikawauliza, hivi mnalipwa mshahara hamlipwi? Akasema hatulipwi. Suluhu kasema kweli hatulipwi. Nikamwambia sikiliza wewe, hebu toka huko njoo huko. Nikamrudisha nyumbani, nikamtafutia cha kwake, nikampa, weka hapa sasa angalia. Kwa hiyo hamlipi wale wenye vyombo vya habari, lipeni jinsi mtakavyolipwa, na nyinyi lipeni wafanyakazi wenu. Lakini lile la mikataba, unajua unasema mfinyanzi hulia magaeni. Waandishi nyinyi ndio mahodari wa kuandika mashirika yasiyotoa mikataba, mashirika yanayochelewa kulipa mshahara, sijui taasisi zinazochelewa kufanyaje. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa na mikopo ya nje imemachua mwezi huo huo, certificate za miradi mikubwa ya ndani zimeletwa mwezi huo huo, mambo mengine gani sijui mwezi huo huo, fedha ya mfadhili hakuna. Ikabidi nitumie makusanyo yangu ndani kuweka sawa madeni kwanza, kusevu jina la nchi, miradi mikubwa isisimame, sijui na lile jingine gani nikalilipa, nikabakiwa na fedha chache. Fedha chache nikasema kwanza nipeleke mishahara ya vyombo vya ulinzi na usalama wasije wakanigeuka. Kwa hiyo nikalipa vyombo vya ulinzi na usalama, nikaendelea kukusanya, nikachelewa mishahara ya serikali kwa siku hii. Magazeti yote yaliandika yote, mshahara wachelewa, mshahara wachelewa. Ingekuwa zama zile isingetokea, mshahara wachelewa siku hii na mwezi mmoja. Sasa niliposikia leo hapa kwamba hamlipwi, hamna mikataba na mmenyamaza kimya, hamsemi, nikasema kweli mfinyanzi anakula kwenye magae. Yeye ni mfinyanzi, anafinyanga vyungu, anauza mwenyewe, anakula kwenye magae. Poleni ndugu zangu. Nadhani mngeamua kusema mabosi wangeshtuka, wangekulipeni, lakini mmebana kimya. Ndio ile wanasema nini, ya kwao du, ya wenzao midomo juu. Ndio haya sasa. Kumbe hamlipwi, hamna mikataba. Haya, si tutawasaidia.